Fungua kitabu cha Warumi, nikupe summary ya somo, alafu tuingie kwenye maombi. Haleluya, haleluya. Asante sana. Topiki yetu ya leo tunayokwenda nayo, topiki kubwa ni kitabu cha Warumi. Mbona hamsemi na wakati nataka useme? Topiki kubwa ni kitabu cha nini wapendwa?
Cha Warumi.
Cha Warumi. Amen.
Amen.
Kitabu hiki ni cha sita kuandikwa na Mtume Paulo kati ya nyaraka 14 alizoziandika, ni kitabu cha sita. Wengi wanapokiona baada ya Matendo wanaona kinafata, wanajua ndicho cha kwanza. Ni cha kwanza katika mtiririko wa nyaraka za Paulo kupangwa, lakini chenyewe katika uandishi ni kitabu cha sita ambacho kimeandikwa mwaka 56 mpaka 57 BK. Wakati huo waraka wa kwanza kuandika Paulo ameandika mwaka wa 50 mpaka 51 wa Tesalonike wa kwanza, ndicho kitabu chake cha kwanza kuandika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mtu hajasema ameni? Haleluya.
Amen.
Nitahubiri kama katunzi kwamba inua kiti juu. Baada ya Wathesalonike akaandika Wathesalonike wa pili. Baada ya hapo akaandika Wagalatia, zikafata nyaraka nne za Wakorinto, lakini mbili zilipotea zikabaki mbili. Alipomaliza kwa Wakorinto akaja Warumi, akaenda Waefeso na kuendelea huko Wakolosai, Filemoni. Kitabu chake cha mwisho ni Waebrania ambacho amekiandika mwaka 64 kwa lugha ya Kiebrania na Dr. Luka akakitafsiri kwa lugha ya Kiyunani mwaka 67. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Warumi ni jepesi sana kujifunza, kina mambo tu mawili. Mgawanyo mkubwa, kina mambo mawili. Kwenye kitabu tuna mgawanyo na muhtasari. Kwa hiyo usichanganye unayenitazama na wewe unayenisikiliza. Sura ya kwanza mpaka ya 11 ni jambo moja. Sura ya 12 mpaka ya 16 ni jambo la pili. Sema ameni ninapotulia sasa. Hiyo amina imekufa kweli, hiyo ni egero kweli. Kitabu cha Warumi kimegawanywa migawanyo mikuu miwili, sura ya kwanza mpaka ya 11 ni mambo ambayo Mungu anatutendea sisi, mambo tuliyotendewa na Mungu. Sura ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 11, mambo ambayo Mungu ametutendea. Haleluya, haleluya, haleluya. Judy, nataka useme amen na majirani zako hapo. Mmeshika hiyo sura ya kwanza mpaka ya 11. Ni ujumbe huu, mambo ambayo Mungu amefanyeje, ametutendea sisi kanisa. La kwanza kabisa, kubwa kuliko yote, kubwa kuliko yote, ametusamehe dhambi. Piga kelele useme amen. Ametusamehe nini? Dhambi. La pili kubwa sana, ametuhesabia haki, tumekuwa watoto wake.
Ametuhesabia haki, ametufanya wanaye.
Amen.
Hayo ni mambo Mungu aliyotutendea. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Warumi kuanzia sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 11 ni ujumbe mmoja, mambo ambayo Mungu wetu ametutendea. Sawa sio sawa?
Sawa.
Watu hawasemi. Mstari wa kwanza sura ya 12 mpaka sura ya 16, mstari wa mwisho kabisa wa 27 ni jambo moja. Linaitwaje? Linaitwa mambo tunayotakiwa sisi kanisa kumtendea Mungu. Kitabu cha Warumi kimeisha. Wajibu wetu kwa Mungu. Kwa hiyo naweza kuhubiri kitabu cha Warumi au kufundisha kitabu cha Warumi kwa dakika 5 na ukaelewa na nikawa nimemaliza.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Tumeelewa watoto wa Mungu. Haya, naomba uchukue mambo yafuatayo alafu niingie sasa kwenye ujumbe wa leo. Hapa nakupa takwimu, andika takwimu za kitabu, takwimu za kitabu cha Warumi. Takwimu kina sura 16, ndicho kitabu kikubwa kwenye nyaraka zote alizoandika Paulo. Chenyewe ndicho kina ujumbe mrefu kuliko vingine vyote. Takwimu za kitabu kina sura 16, mistari 433 na kina maswali 88. Ni kitabu cha ajabu sana, ndicho kitabu pekee kinachoongea mambo 9 kwa mpangilio yanayohusu wokovu. Kwa nini? Kanisa la Rumi lilianzishwa na makundi matatu. Kundi la kwanza waliopokea Pentekoste, Matendo 2:10. Ukisoma Matendo 2:10, watu waliopokea Pentekoste walipoenda Rumi, waliporudi Rumi baada ya Pentekoste, waliporudi Rumi walienda kuanzisha kanisa la Rumi. Lakini pia Wayahudi waliookoka walienda kuanzisha kanisa la Rumi, walishirikiana na watu waliookoka katika mji huo wa Rumi, na wenyewe makundi haya matatu wakawa wameanzisha kanisa hili. Sasa kanisa hili lilikosa fundisho la mpangilio kuhusu wokovu, lilikosa ile tunaita kitaaluma systematic theology, ile theolojia ya mpangilio, kwa sababu ni kanisa ambalo limezaliwa na washirika, kwa hiyo likakosa fundisho, likawa linapokea tu mafundisho ya kuokota okota kiholela holela. Mchungaji wa kupangilia fundisho akawa hayupo. Kwa hiyo Paulo hakulizaa kanisa hili. Anapoliandikia waraka huu kwenda kwao Warumi hawa ambao ndio wapokeaji wa kwanza, anapanga mambo 9 yaliyopo kwenye wokovu.
Matatu unafanya wewe ili uokoke. Matatu tunashirikiana mimi na Mungu ikiwa nimeokoka. Yapi ambayo wewe unafanya ili uokoke? La kwanza, kusikia Injili. Huwezi kuokoka bila kusikia Injili. Na Injili sio mtu abebe tu Biblia aanze kuongea. Injili maana yake ni habari za Yesu zinazoelezwa kwa usahihi bila kupotoshwa wala kuchanganywa na kitu chochote. Hiyo ndiyo Injili. Sema amen, acha kushangaa. Ukishasikia habari za Yesu zinazoelezwa kwa usahihi bila kupotoshwa wala kuchanganywa na mafuta, maji, takataka hizi, hiyo sasa ndiyo Injili. Sasa la kwanza unasikia Injili ili uokoke. La pili ni toba ya kweli, metanoia, toba ya kweli, lazima utubu. Alafu la tatu ugeuke. Kama hujafanya hayo mambo matatu, hujaokoka, hata kama wewe ni askofu mkuu. Sasa kanisa hili likawa limechanganya hapo. Wao wanapoandikiwa kitabu hiki, wao waliamini ya kwamba wokovu ni pamoja na Torati, kwamba wanaweza wakaishi kwenye neema lakini wakiwa na sheria yao. Kwa hiyo wakachanganya habari za wokovu. Paulo anapowaandikia kitabu hiki, anawaandikia kuwapanga upya kwamba lazima mtu asikie Injili. Ndio maana anasema sitaionea haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haoni haya kuwanyoosha, haoni haya kuwanyoosha. Lazima washirika mwe mnakubali kunyooshwa. Kama una makunjo makunjo kama ya ng'ombe hivi alivyotafuna nguo, basi pasi ipite, na pasi yetu ni Biblia. Haleluya! Kwa hiyo anaandika waraka huu ili kuwanyoosha, na baada ya mambo matatu ambayo wao wanafanya ili waokoke, kusikia Injili, anawapa Injili. Kutubu ni kazi yao ili waingie kwenye hali ya kupokea neema ya Mungu. Neema ya Mungu lazima utubu. Usipotubu hiyo neema inaondoka, inaenda kwa mtu mwingine. Na tatu, kugeuka. Ukishafanya hayo, Mungu na yeye anafanya matatu. La kwanza, Mungu anakusamehe dhambi. Pili, anapokusamehe dhambi, anakuondolea hatia na kukuhesabia haki. Ile dhambi uliyoifanya, hatia inaondoka na unahesabiwa haki. Kama kuna dhambi umefanya bado unasikia una hatia, maana yake hiyo dhambi bado haijaondoka. Ila kama ulifanya, hata kama uliua, hata kama ulifanya jambo gani baya lolote na ukatubu, hata bila kumwambia mtu yeyote, ukatubu, ukasikia hatia imeondoka, maana yake umeshasamehewa. Sema amina sasa, acha kushangaa. Kwa hiyo la pili Mungu analolifanya, anaondoa hatia. Yeye ndiye anayeondoa. Ukiona hatia haijaondoka, maana yake dhambi yako Mungu hajasamehe. Na hatia ikiondoka, dalili ya kwanza tutakayoiona ni nini? Ujasiri. Huwa watu wanaposimama hapa kufundisha, moja ya kipimo ambacho huwa napima cha mwalimu anayefundisha neno la Mungu hapa, awe mchungaji, askofu au nani, huwa napima ujasiri wake, kwamba hayo anayoyaongea ana ujasiri kiasi gani, ana ujasiri kiasi gani.